Rebeca, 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 talk to me.
Lakini mchungaji, Biblia ilisema kifo ndicho kitakachowatenganisha. Hivi wewe unafikiri kwa zile risasi alizopigwa yule atakuwa hai?
Sikia nikwambie kitu kimoja Crush. Rebeca anapaswa kufa katika kifo cha kawaida ili mimi niweze kupata urithi.
Marehemu kakatisha shughuli.
Nini?
Naomba utoke uende. Hapa sio sehemu sahihi kwako.
Pumbavu wewe. Yaani wewe kumbe siku ile nakukuta guest kule na Monji ndio siku ambayo umetoka kumuoa binti yangu afu namtelekeza. Pumbavu wewe. Yaani ningejua ningekuua siku ile ile. Shit.
Kambona, Kambona. Kambona acha. Kambona acha. Kijana, naomba uende. Kambona, tuna mgonjwa juu huko. Utakuja kuleta tena balaa gani?
Chunga sana mtoto.
Nenda kijana.
Chunga sana.
Ba, Kambona. Hebu.
Sio na wasiwasi, hali ya mgonjwa imeshakaa sawa, iko stable kabisa.
Okay.
Tumepambana sana.
Mbaga. Kwanza hongera sana.
Asante. Ni kazi yangu hii.
Pambana. Unajua ni mpwa wako huyu.
Kweli kabisa.
Eh?
Habari za hapa?
Salama, mbona mapema hivi?
Ah, jana hata sijapata usingizi mwanangu.
Kwa nini?
Ah, mambo mambo tu. Vipi? Daniel kishamka? Bado kalala?
Mama, Daniel tokea jana usiku alivyoondoka hajarudi mpaka saa hizi.
Ha? Usiku ule Daniel atakuwa alienda wapi?
Sijui, najaribu kumpigia simu zangu hapokei.
Mwanangu atakuwa alienda wapi?
Kuna siku ambayo nilofurahi kama siku ya leo kukubali kutoka na mimi.
Mimi nimefurahi kwa sababu sikujua kama naweza ukaleta sehemu nzuri kama hii.
Au kujua wapi ni kitu ambacho nilikaa nikufanyie kama surprise.
Surprise.
Unajua tumemkosa dakika za mwisho tu yule bwana. Tatizo ni wakili Ditu. Tulishambana pale unajua.
Tatizo ni sisi wenyewe, unajua tumempa nafasi ajipange. Lazima atusumbue tu, lazima arudi.
Na yule bwana ninavyofahamu mimi visa vyake, atarudi kama mbogo aliyejeruhiwa yule.
Tatizo lenu nyie mna wasiwasi sana bwana. Mna wasiwasi sana.
Wewe hauna wasiwasi?
Wasiwasi ndio akili eti.
Hebu nisikilizeni. Nadhani nyie mmeshasahau. 15% za hisa alikuwa nazo Lusimbaga. Ameshafariki. Na bila shaka mnajua kwamba mrithi wake ni Rebeka. Na bila shaka mnajua kwamba marehemu hapigi kura.
Ni marehemu sasa hivi?
Rebeka mara baada ya kupigwa risasi pale pale alifariki pale pale.
Bwana.
Sasa kaanguka wapi?
Mimi kwanza ndo namsikia bwana.
Wewe hujui kama Rebeka amefariki?
Nilikuwa sina uhakika kabisa.
Hiyo ndo taarifa iliyokuwepo.
Wewe kijana, hujambo? Jambo. Amekwambia na mtoto huyu? Eh? Eh?
Ni kweli una mtoto?
Na anatakiwa aende akaseme anamuoa lini mamake mtoto?
Hebu niachie bwana.
Eh?
Hebu niachie kwanza. Niachie no.
Eh? Nikuachie kitu gani? Eh? Amekwambia? Eh? Wewe umeniharibia binti yangu. Eh? Alafu unamkana mbele ya huyu binti. Eh? Ili umharibie na huyu naye.
Hebu niachie basi.
Eh?
Niachie kwanza tuongee mzee basi.
Nitakutandika leo. Nitakutandika leo.
Mori.
Nitakutandika leo.
Mori, nisikilize Mori.
Nitakutandika.
Mzee vipi bwana, mbona unataka kuniharibia bwana?
Tulia, tulia. Tulia.
Kwa nini?
Umeniharibia binti yangu. Umethubutu kumkana mbele ya huyu msichana ili umharibie na huyu naye maisha yake. Sivyo eh?
Hebu niachie basi.
Nitakutundika leo. Twende. Twende. Tulia, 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 tulia.
Hebu niachie kwanza bwana.
Una nguvu, una nguvu, una nguvu.
Niachie basi kwanza.
Una nguvu ya kunipiga?
Niachie basi.
Shikamoo mama.
Daniel, mbona sikuelewi?
Kivipi mama?
Mbona unaonekana kama ulikuwa unalia? Hebu njoo hapa tuongee basi kidogo.
Nimechoka, nahitaji kupumzika.
Mama atakuwa sawa. Mwache apumzike.
Hello. What? Done.
Saizi mama, yanaendeleaje?
Mzuri. Anaendelea vizuri kama unavyomuona.
Okay.
Watu ni wabaya sana.
Dad.
Pole mama. Pole. Utapona tu. Usihofu mwanangu. Okay?
Daniel.
Oh.
Ameshaoa.
Oh, no. Hajaoa. Na alikuja kukuona. So relax. Relax.
Mwambie wetu. Mimi nimeshakufa.
What?
Monji,
Abe?
nimemwona bibi yako alipolazwa Rebeka. Nimemwona pia anayekutafuta yule. Anadai ni baba yake Rebeka. Ni nini kinaendelea?
Dani. Rebeka ni dada yangu.
Unasema?
Yeah. Mama yangu na mama yake Rebeka ni mtu na dada yake. Baba mmoja, mama mmoja. Pamoja na Uncle Yona. Wazazi wangu walipofariki, Mama Rebeka alichukua jukumu la kunilea. Lakini kwa bahati mbaya, Mama Rebeka alinigeuza mimi kijakazi wa ndani. Mtu pekee aliyekuwa akinitetea ni Mr. Kambona. Mr. Kambona alikuwa mtetezi wangu. Nilitokea kumpenda sana sana kwa sababu ndiye alikuwa kimbilio langu. Tukajikuta tumeingia kwenye mapenzi. Na nyumbani nilipogundulika, Mr. Kambona aliniambia tuondoke na tukaelekea South Africa.
Umetaka kuolewa na mimi kulipiza kisasi.
Ni mimi ninaitaka kuolewa na wewe Au wewe ndio ulitaka kunioa? Sikiliza Dani, mimi sikufahamu chochote kuhusiana na uhusiano wako wewe na Rebecca. Na hata mara kwa mara nilipokuwa nikikuuliza vipi kuhusu Rebecca, ulikuwa hutaki kabisa kuzungumzia. Na haukuwahi kunipa nafasi ya kuweza kukupa historia ya maisha yangu. Ulikuwa hutaki kabisa kusikia. Ningekuelezea vipi?
Baby, Rebecca hajafariki.
What?
Yes.
Una uhakika unachokiongea?
Yep, 100%. Ila sidhani kama anaweza kufikisha hata siku 3.
Wewe unajua nini kuhusiana na hili?
Not much. Ila inaonekana aliyekusudia kumuua Rebecca hawezi kurelax kwa sababu lengo lake bado halijatimia. So huyo mtu anaonekana anataka kutimiza lengo lake, kwa hiyo yuko macho juu juu.
It is impossible. Haiwezekani hiyo. Inahitajika kumlinda Rebecca kwa gharama yote ile. Tusikubali.
Kwa hiyo ulijua siku ya harusi? Ndio ulipojua?
Nilijua siku chache kabla ya harusi. Bibi yangu aliniambia kwamba wewe ndio mume wa Rebecca.
Kwa nini hukuniambia?
Unakumbuka siku uliokuwa ukinipigia sana simu? Nilikuwa sipokei. Na baadaye kuna mtu alipokea akakwambia kwamba nimelazwa niko hospitalini. Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Ni kuhusu mimi na Rebecca na hatima ya ndoa yetu.
Ujishie hapo hapo. Sihitaji kusikia chochote kuhusu Rebecca. Na zaidi ya yote sitaki kitu chochote ambacho kinaweza kuhatarisha uhusiano wetu. Zaidi ya yote ndoa yetu.
Kwenye hali kama ile, ulitaka mimi nifanyaje? Sikiliza Dani. I don't know. Mimi ninachoshukuru sasa hivi, hii ndoa haikufanyika. Hicho ndo ninachoshukuru Mungu. Kingine ninachoweza kusema ni ngumu kukubali, inaniuma, lakini inabidi nikwambie.
Mimi naona ya mahusiano yetu bora ishie hapa.
No, Monji, usifike huko darling. Usifike huko. Unajua jinsi gani nakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Please.
No. Siwezi. I can't. Yaani mimi sasa hivi nimekuwa kama mbuzi wa kafara. Siwezi. I can't. I can't. I can't take it anymore. I can't.
I'm so sorry, Monji. I'm sorry. Haikuwa lengo langu kufanya ufikie huko ulikofikia, Monji. I'm sorry. Unajua jinsi gani nakupenda, Monji. I'm sorry.
Baba. Vipi?
Kwa kweli mimi sikubaliana hata kidogo. Haiwezekani, yani wamempiga risasi, sawa? Alafu bado unamfuatilia kwa hospitali kuja kumuua kwa nini?
Tuachie polisi wafanye kazi zao.
Eh? Unasema?
Naomba hivyo vyote viendelee wakati nikiwa tayari nyumbani kwangu.
Kelele!
Where's my daughter? What? Hujui?